Na tukiangazia masuala ya elimu ni kwamba serikali imehimizwa kubuni sera za kuhakikisha upatikanaji wa elimu ya juu kwa Wakenya wote. Wakiongea wakati wa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa jengo la shughuli za masomo katika chuo kikuu cha KCA jijini Nairobi, mwenyekiti wa tume ya elimu ya chuo kikuu Profesa Chacha Nyaigoti na naibu chansela wa chuo kikuu cha KCA Profesa Isaiah Wakindiki walishauri Wakenya kuwa waangalifu wanapotuma maombi ya kujiunga na vyuo vikuu ili kuepuka kuhadaiwa na kujiunga na vyuo vikuu ambavyo havijaidhinishwa. Lengo kuu jengo hilo ni sehemu ya mpango kabambe wa kuboresha muundo msingi utakaogharimu shilingi bilioni 7 na ambao unalenga kutimiza mahitaji ya elimu ya sasa kuambatana na dhamira ya chuo kikuu hicho ya kutia fora katika masomo, utafiti na ubunifu.
We have had cases where people have been collected in a room and within 3 days or 4 days, they just write their names down and they are awarded degrees up to PhD. And I think it is very mind-boggling. That is what we are fighting. We are fighting that vice. And every Kenyan should be vigilant to support us in that fight.
All youth belong in the same bag. So what our good government should be doing is to have effort how they can make education accessible through the taxation. Yeah? The taxes that we collect should go to fund education with an ultimate goal of making it 100% accessible even to the person with zero income.
This building is the first of many. The project is going to cost roughly about 7 billion over the next few years. But this multipurpose educational center hosts our innovation center. It will host lecture theaters. It have a fantastic world-class auditorium that can be used by our students, but as well as other people outside.